Exclusive interview ndani ya Church Breakfast.
Kuna kitu hicho, Simba Yanga. Simba Yanga. Yaani hiyo ndo itikia yangu Neema. Yaani hii ndo inaitwa bado bado.
Baba nipe upendo, niwapende watu, nikupendeze Bwana, nikupendeze. Nifanye kwa vitendo, nisikuache katu, nibaki na wewe Bwana, nibaki na wewe. Sitaji bilioni, pesa ghali, nyumba, niamini kuwa Bwana unanipenda.
Popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana ndani ya Church Breakfast Exclusive Interview Jehova Jireh TV, siku hii tulivu kabisa. Mimi ni Boniphase Magupa, moja kwa moja kuweza kufahamu mengi yanayomhusu mgeni wetu ambaye niko naye siku hii hapa leo. Mimi naitwa Boniphase Magupa na hii ni Jehova Jireh TV. Leo hii niko na Calvin Peter kwa hapa na tutaenda kuyafahamu mambo mengi zaidi katika maisha yake. Karibu sana.
Asante sana bro.
Hongera kwa huduma.
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Wow, wasalimie watu kwa sauti yako kabisa, yani wajue huyu ni mwimbaji.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu wa Tanzania popote mlipo. Majina yangu naitwa Calvin Peter, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu awabariki sana. Siku ya leo nimepata neema ya kipekee kuwepo ndani ya Church Breakfast Jehova Jireh TV. Mungu awabariki sana.
Sasa wasalimie kiimbaji kwenye brand new yetu hii mpya ambayo imetoka. Imba nao kidogo, waisikie voko yako.
Baba nipe upendo, niwapende watu, nikupendeze Bwana, nikupendeze, nifanye kwa vitendo, nisikuwache katu, nibaki na wewe Bwana, nibaki na wewe daima, mimi wako naishi ndani yako, taa yangu mimi nikae weponi mwako, adui zangu wako, ushindi uko kwako, neno langu moja nitasema mbele zako.
Ndio. Aha. Ah. Baki na yeye. Sasa je? Ishi bro. Wow. Aha. Ushindi mwingi. Sema, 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 sema.
I love you, I love you, Messiah.
Wewe unamlove Mesaya tu.
You love me more, Daddy.
Ah, nena kulavu.
You love me more, Daddy.
Aya. Ah.
Daddy, take me deeper, higher.
Wow.
I want to know you, Daddy.
Sawa sawa.
I want to know you, Daddy.
Sawa sawa, umeeleweka sana.
Yes, bro.
You want to know your daddy.
Yeah. Yes.
Your daddy is Jesus.
My dad is Jesus.
Oh wow. Sawa, wimbo huu una muda gani tangu umetoka kwenye YouTube channel yako?
Tangu umetoka una wiki 2.
Wiki 2. Sawa. Safari yako kwa ujumla ina miaka mingapi?
Miaka 3 toka nimeanza uimbaji.
Miaka 3 tangu umeanza huduma. Umewahi kupita kwenye kikundi chochote kile?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi. Toka uanze uimbaji wako, hujawahi kuwa praise team, hujawahi kuwa kwenye bendi, hujawahi kuwa kwenye kwaya?
Okay. Ni kwenye praise team, inapatikana kwenye praise team ya kanisani kwangu.
Okay.
Kanisani kwetu.
Aha. Okay. Sawa. Huku kwenye kwaya, bendi nini ndio hujapita huko. Sawa. Umewahi kumfundisha mtu kuimba?
Nimewahi kuwafundisha wengi sana.
Wengi sana. Wewe mwenyewe umewahi kufundishwa kuimba?
Nimewahi kufundisha kuimba.
Ulikuwa na mwalimu official?
Hapana.
Okay.
Nikimwona mtu ana kitu nampata. Sana sana waimbaji ambao wamenitangulia katika uwezo.
Ndio, ndio.
Nampata, namwambia bro, 1 2 3 hapa nafanyaje, napata maelekezo kuhusu uimbaji.
Sawa. Calvin Peter, natamani kujua huku kwenye uimbaji umeitwa, umejiita, umezaliwa na kipaji, umependa, kwa nini unaimba?
Labda niseme kwamba mimi ninaimba kwa sababu ndio wito wangu.
Wito.
Nimeumbiwa kuimba.
Toka unazaliwa.
Yeah, lakini ilikuwa imefichwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi wakati nakuwa nilikuwa napata ugumu kwenye kuimba.
Sawa sawa.
Lakini ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekwisha kukiweka ndani yangu.
Okay.
Kwa hiyo the more days zinaenda, kuna mwimbaji mmoja na nampenda sana. Akaniactivate my gift ya kuimba.
Wacha wewe. Mwimbaji gani unampenda sana?
Hayuko Tanzania.
Hayuko Tanzania ndio, lakini huko aliko anaitwa nani?
Anaitwa Theophilus Sandi.
Yuko wapi?
Nigeria.
Wow. Safi sana. Na ilikuchukua muda gani mpaka kumaster? Yaani kwamba sasa naweza kuimba. Ilikuwaje? Ilikuchukua muda gani?
Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu. Nilipomwona anaimba ile hamasa ambayo alikuwa akifanya na minister na nini.
Ndio.